Hii ni PPTV. Ni teknolojia iliyowavutia wanawake wengi katika maadhimisho ya siku ya wanawake halmashauri ya mji wa Bariadi na uzinduzi wa jukwaa la uwezeshaji wanawake kiuchumi.
Baada ya kuona wafugaji wengi wameanza kufuga kuku, yaani wale vifaranga kutotolesha, tukaamua sasa kubuni ni kwa namna gani yule mtu ambaye hana umeme atafanyaje? Maana sisi tunaishi kijijini, umeme shida. Tukabuni kutengeneza vyungu, tukavitoboa toboa kwa nje na ndani na kujifanyia vya kuchukulia na kuvitengenezea vizibo pale juu. Ukifunika tayari joto litakuwa linatokezea kwa vile vitundu tulivyotoboa, na usiku vifaranga havipati shida ya baridi isipokuwa kutakuwa na joto. Ndio maana tukabuni kutengeneza vitu vile.
Mwenyekiti wa CCM wilaya Bariadi Juliana Mahongo anatembelea baadhi ya mabanda ya maonesho anajionea ubunifu huo. Afisa maendeleo ya jamii halmashauri ya mji wa Bariadi Holoseni anasema kama halmashauri wataendelea kuvisaidia vikundi vya wanawake, huku akielezea jukwaa la wanawake.
Wanawake 4% kwa kutumia mapato yetu ya ndani, na bidhaa zao zinaendelea kuboreka kulingana na namna tunavyounganisha na wadau wa maendeleo. Wanapata fursa mbalimbali za kujifunza, lakini pia tunaunganisha na wataalamu kulingana na bidhaa zao wanazotengeneza. Jukwaa hilo limelenga kuwakutanisha wanawake kuweza kujadili fursa mbalimbali za kiuchumi waweze kuinua kipato.
Katika hatua nyingine, Mahongo anahimiza malezi kwa watoto.
Maandiko matakatifu yanasema, itafute elimu, tafuteni elimu, msifanye nini? Msiache aende zake. Lakini mwana mpumbavu ni mzigo wa nani? Kwa nini tuliambiwa hivyo na maandiko matakatifu? Kumbe wahusika wakubwa wa kulea watoto ni sisi wakina mama.
Katika maadhimisho ya siku ya wanawake, meza 10 na viti vimekabidhiwa shule ya sekondari Bariadi.